Nadhani tutahitaji kufanya kitu sisi upande wa baraza, kwamba tuone kama mkoa kama wa Rukwa kwa Makongoro tuwe na timu ambayo itakuwa inahangaika na namna ya kuongeza kilimo katika mkoa, lakini kuhakikisha kwamba mazao yanayopatikana vile vile yana impact kwenye afya ya mwana Rukwa. Tukipata katimu pale, wakaunda katimu kila wilaya, tukashuka tukaenda kwenye kata, tukaunda katimu kengine pale, yeye anaangalia vijiji vyake vile vitano sita kwenye lile eneo, lakini anakuwa support na watu watatu wanne kwa twende kwenye kijiji pale tuone kama tunaweza tukapata watu ambao wanaishi sasa na jamii yenyewe. Kuwe na kamnyororo kutoka juu, lakini baraza hili litakuwa ni baraza la serikali kuu vile vile. Kwa hiyo hata makundi haya tunayoyasema utakuta basically mnachofanya ni kuchangiana mawazo, kuchangiana nguvu. Lakini nimesema bila kuwa na kamtiririko fulani kanako monitor na kufuatilia on a daily basis haya tunayoyasema, tukiyapitisha kwa mkuu wa mkoa, baraza linapata taarifa na sisi, kwa hiyo tunasema kumbe tunakwenda pamoja vizuri. Sasa hili tutalipropose tu kwa wakubwa ili tuone kale ka team katengenezwa kwa namna gani, watu gani wawemo kwenye makundi yale, alafu tunasimamiwa namna gani. Na mimi sikuwa na tabu, nilipokuwa naliwaza nikasema kwenye timu ya mkoa wewe mweke mkuu wa mkoa mwenyewe kwa ndio chairman wao. Kwenye wilaya mpelekeni mkuu wa wilaya mwenyewe awe ndio kiongozi, katibu wake mkoani nani, katibu tawala pale, katibu tawala wilaya, ili tuweze kuwa na kitu ambacho hakina tena cheza cheza bila kuwa na uwajibikaji wa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tutaangalia, kwa sababu ni vitu vilikuwa vinatokea tu, niko natembea na huko nawaza, lakini baadaye nikaona hapana, I think we need something ambacho kitatuwezesha kuweza kuwa na uhakika kwamba hili jambo linasimamiwa vizuri na tunadhani matunda yake yatakuwa mazuri.